Kijana, unaonekana wewe ni gentleman. Kwanza habari yako, halafu pole na msiba huu mzito. Nishapoa, nipo salama bei. Naitwa Odemba, ni mtoto wa kipekee wa mfalme marehemu Odele. Unaonekana una machungu, ila safi sana. Wewe ni kamanda tena shupavu. Najua haunifahamu. Mimi ni chifu, yaani ni chifu wa wafalme wote wapo chini yangu, na mimi ndo mwenye mamlaka. Naweza nikakutimua kwenye kiti cha ufalme na usinifanye chochote kile. Basi hivyo nakukaribisha kwenye kiti cha ufalme. Kuanzia sasa mamlaka yote ni yako, na wewe ndiyo mfalme mkuu kuanzia sasa. Ila sina cha kufundisha mimi, sababu marehemu baba yako alivyokuwa mzima na imani alikufundisha vitu vingi vingi sana. Nashukuru sana bei, ufalme wako utukuzwe na uishi milele daima. Ha, na wewe ufalme wako utukuzwe pia. Nitakupa zawadi, yani binti yangu nitakuozesha wewe kama lambilambi na kama sadaka kwako. Pia na imani utamfanya kuwa malikia bora sana kwenye kasri lako. Nashukuru sana bei, sikutegemea kama utanipa zawadi kubwa kama hii. Nashukuru sana bei, Mungu akuweke. Ah, aise, nipo hapa nje muda mrefu sana nasikiza mazungumzo yao huko ndani, ila nimesikia swala la Odemba kupewa mke. Ila hapa nampa eko sababu upwiru ungemuua aise, ila da, yaani kuwa mfalme ni raha sana. Mwenzetu kashapata mke sasa, sisi tunabaki tunawayawaya tu kufuatilia mambo ya watu, mambo yasiotuhusu, mwisho tuje tufe tu. Da, ila umbea huu, ngoja niondoke tena hapa. Hakuna haja ya shukrani, hii ni haki yako mfalme. Kama utakosa mke, basi bado hujakamilika. Kuanzia sasa hupo huru, hakuna mtu yoyote atakaye kubuguzi wala kukusumbua. Na vipi mfalme wa Magati, sijamwona msibani, kulikoni tena? Hatakuwa kwenye majukumu yake mengine, labda atakuwa katingwa, si unaelewa naye yule mambo ni mengi. Basi na iwe heri, akija utampa salamu zangu, ila huyo bibie ataletwa na mlinzi hapa muda wowote, sababu ishakuwa ni mali yako sasa. Kwa hiyo usiwe na hofu. Sawa bei, ufalme wako utukuzwe milele daima. Aisee, sheria za kifalme ni shida sana. Yaani unaoa mwanamke hujawahi kumuona, umjui, hujawahi kutana naye. Sasa si unaweza kuuzia mbuzi kwenye gunia? Ah, ngoja tuone bwana. Mimi safari ya kwenda kijijini nishakatia tamaa kabisa, yaani roho yangu haitaki, ila sina budi, sababu kazi ya ujambazi nilichagua mimi mwenyewe kwa tamaa zangu. Wacha tu nikapambane, mimi ni shujaa na imani nitashinda. Kuomba tu msamaha tu jamani, kwani kosa? Na imani tu nitashinda. Nimfurahishe huyu bosi ndevu mbili, asije kanitoa uhai wangu. Ah, pole sana bei wangu kwa hichi kipindi kigumu ambacho napitia. Pole sana mfalme. Alafu jana nimesikia mlikuwa mnazungumza kuhusu pisi, yani inamaanisha demu. Vipi, anakuja hapa au tunakwenda kumfuata sisi wenyewe eh? Manake una upwiru kiongozi, sina kujua wewe. Shens time, hizi habari ulizosikia ole wako umwambie mutu, nitakukongo licho kichwa chako hicho. Kipara kama emoji, kazi ya umbea sasa. Umbea wako umevuka mipaka shushushu, nitakuchoka mwisho wa siku. Alafu Govinda huyu wa sasa na yule ni vitu vili tofauti. Sasa hivi sitaki mazoea, nitakuua. Saa chifu, nanikosea bwana. Sasa nimekuwa tena mimi kama emoji, basi nisamee kama nitakuwa nimekukosea chifu. Kaone kwanza, yani tangia kalivyopata madaraka, yani kanajikuta. Alafu ujue huyu ni mtoto mdogo sana kwangu, mi ni mkubwa tu, sema ndo hivyo lakini siku ndakuja nimpasua huyu mshenzi huyu, yani sasa namfagilia fagiliki. Ah, anazingua sana huyu. Hey kijana, how are you? Mi ni mgeni wake na mfalme. Nilikuwa naomba niongee naye dakika 2 tu kama hautojali.
Ha, bwana mzungu, hivi unanikumbuka vizuri au utakuwa umenisahau eh? Ha, nitakuwa nimekusahau. Naona leo kama ndevu zako zimeongezeka kidogo, alafu umekuwa mweupe. We ndo ulinipigaga hivi ile siku ile au? Sasa leo sina haja ya kukupiga wala nini, tunaelewana? Hey walinzi, kamata huyu, sukuma ndani haraka sana, haraka iwezekanavyo.
Sawa Bei Odemba.
Hey, kumbe we ni Bei, naomba unisamee. Mungu wangu, nimeoponza mimi, naomba unisamee, naomba tuongee hata mara moja. Sina muda kukusamee kabisa, sababu nilikukanya au kutaka kusikia. Mtoto akililia wembe mupe, wacha umkate. Kwa hiyo utakiona cha mtema kuni. Kumbuka maneno ya bamkubwa Magati, alisema nikichukua kiti cha ufalme nimfate yeye nikachukue nguvu, na kweli bila nguvu za ziada hapa siwezi kutoboa. Ila kinachonishangaza mbona hakuja msibani kumzika mdogo wake? Ananipa mashaka, ila muda utaongea. Ngoja kwanza tuone.